Zipo timu ambazo zilialikwa ikiwemo TP Mazembe, lakini taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ni kwamba wao hawakualikwa kwamba wanaenda kwenye mashindano, ni kama walipewa tu kwamba ni mechi tu za kirafiki, kama za kirafiki mnacheza. Ni kwamba nini ambacho kilitokea hapo katikati kati ya CECAFA na TP Mazembe ambao walialikwa kwa mara ya kwanza, lakini pia kwenye mashindano hatukuwaona?
Mitandao ina mambo mengi lakini ukweli ni kwamba ndio tuliwaalika TP Mazembe, pengine mwaliko wetu haukuwafikia mapema ipasavyo kwa vile walikuwa wamefanya mipango yao na walikuwa wamewaruhusu wachezaji waende nyumbani na ikawa vigumu kidogo kwao kuweza kuwapata hawa wachezaji kwa ule muda ambao tulikuwa tunafanya mashindano na waweze kuja. Na tuliongea nao na wakauliza kama tungeweza kuyaahirisha kidogo ili waweze kuwakusanya wachezaji na waje kucheza na ilikuwa ni vigumu kidogo kwa sisi kuahirisha. Na tunatumai ya kwamba mwaka ujao tutawaarifu mapema, tutapatiana tarehe za michezo hii mapema ili wale wanaoshiriki waweze kufanya mipango ipasayo kwenye timu zao, waweze kuwaweka, kuwajulisha players, waweze kuwaweka vizuri ili waweze kushiriki. Na tumepata changamoto kadha wa kadha ambazo kuendelea mbele tunataka kuzitatua ili tuweze kupata vile tumesema timu ambazo ni nzuri, timu ambazo mashabiki watafurahia kuziangalia zikicheza, timu ambazo zitaweza kuonyesha mchezo wa hali ya juu, na tunaamini ya kwamba tukiweza kupata timu zetu 12 za ukanda huu alafu tuongeze zingine 4 kutoka nje na tuweze kuambia kwa muda mzuri, tutaweza kupata timu nzuri sana.
TV3, TV3, Game on.